Sio ule ushindi kweli kweli, na ligi imechangamka kaka. Ligi sasa hivi ni ngumu kidogo tofauti na msimu uliopita, na Yanga namna ambavyo kila mmoja anajiona star, unaweza wakashangaa wakapoteana, kwa sababu una Chama kwenye kikosi chako, una Dube, una Aziz Ki, una Pacome, una Max, hao wote ni wachezaji wenye level kubwa sana. Unampa nafasi Simba kuibuka na ushindi dhidi ya Al Ahli Tripoli, ingawa mechi itakuwa ngumu sana. Max Nzengeli mpya, one of the best player in this country na kubwa sana, lakini alikuwa anafanya hata kipindi akiwa MVP bado alikuwa anafanya vitu vingi vya nje ya uwanja. Sasa awamu hii ameongeza watu wenye uwezo unaofanana naye au unaoweza kuendana nao. Asipokuwa makini, asipokuwa anafanya mazoezi na asipokuwa wanasema na ule utimamu, anaweza akapotea kwenye focus. Na hii hapa ya mwisho, a good dancer must know the right time to leave the stage. Yani mchezaji mzuri au mnenguaji mzuri, dansa mzuri ni yule anayejua muda gani sahihi wa kuondoka stejini. Watu wanashangilia pale patamu, ndio unawaacha. Sasa Azizi amebaki akiwa mtamu, amesalia Yanga akiwa, asipoongeza effort, ina maana ule ubora wa Aziz Ki msimu uliopita, msimu huu unaweza ukapotea na ukashangaa hata azungumzwi tena akitakiwa na timu zingine kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ameridhika. Kwenye maisha ya mpira ukiridhika tu kidogo, kuna watu wanakuja kutake over wanaondoka. So to me naendelea kumencourage. Yani hii mimi naiongea ili yeye imchukue yeye kumpeleka sehemu nyingine, kwa maana lazima akaongeze mazoezi, akaongeze ubora, akawe aggressive zaidi akiwa uwanjani ili kurudisha ule ubora wake aliokuwa nao, kwa sababu leo ukiniambia eti Azizi anahitaji muda kurecover eti kurudi kwenye ubora wake, mimi siwezi kukuelewa. Yule ni push to start, yani gari limewaka vup, likaondoka.
Unaona ubora wa Prince Mpumelelo Dube kwa sasa? Mimi nafikiri kwa upande wangu analaumiwa kwa sababu anakosa magoli, sio kwa sababu analaumiwa kwa sababu anakosa nafasi za magoli, lakini sio kwamba analaumiwa kwa sababu hafunge. Nje kuna Jean Baleke. Wewe kama ungekuwa mwalimu, unafikiri kati ya Baleke na Prince Dube nani unaweza ukaenda naye kikosini moja kwa moja na kwa nini?
Dube ni clinical finisher. By the way, Dube ni mfungaji, analijua goli kweli kweli. Anaweza kufunga kwenye mazingira magumu ila asifunge kwenye mazingira mepesi. Lakini ni mchezaji ambaye bado anajisikilizia, ndio wasiwasi wangu. Yaani ni mchezaji ambaye ni kama vile ulishagongwa na nyoka kwenye msitu mkubwa, ukirudi ukiguswa na jani tu pale unaruka, unajihisi umegongwa na nani? Injury ndio inayosababisha Dube kutokuwa na maamuzi, lakini pia kutopenda migongano. Yaani Dube ni mchezaji ambaye hapendi kugusana gusana, yani hapendi hizo ekaeka kwa sababu anajua yeye ni injury prone. Ni mchezaji ambaye amekuwa akisumbuliwa sana na injury. Na hicho ndicho ambacho kinakuwa kinamtofautisha yeye sasa hivi na Jean Baleke. Unajua Baleke injury kwake ni masuala ambayo hamna mara kwa mara, sio? Kwa hiyo Baleke faida alionayo yeye, ana uwezo wa kugongana. When it is come unakutana na tough game, Jean Baleke lazima utamtumia kwa sababu atakuofa energy, atakuofa skills. Unajua Baleke anapenda kukaa shimoni mara nyingi. Na unapokuwa unakaa shimoni unawekewa pasi soft na Chama labda na Aziz Ki au Pacome au Maxi, kazi yako inakuwa rahisi kuweka tu mpira wa kambani. Lakini kama wewe ni striker unaopenda kutoka toka pembeni, unakuta mpira umefika kati, wewe haupo. Huyo ndo Dube huyo. Dube mara nyingi hata hivyo sasa hivi bado anajisahau. Dube ametoka Azam, alikuwa anacheza pembeni. Hata timu yake ya taifa pale Zimbabwe alikuwa anacheza anatoka pembeni. Amefika Yanga, kocha ndo anataka jaribu kumconvert, anamshape sasa hivi atoke kama namba 9 pale kati pale. Pale shimoni pale kwenye D. Lakini still bado anahama, yani anajisahau sana, sio? Lakini Baleke ni typical number 9, yani anapenda kusimama pale. Na mchezaji anayependa kusimama pale kwenye natural position yake ni rahisi sana kufunga, kwa sababu Yanga wana wapishi wengi brother, tofauti na Simba. Leo Simba wanamtegemea Nchale Aua, labda na Awesu Awesu au Debora Fernandes alazimishi. Yanga wana Aziz Ki, Yanga wana Chama, Yanga wana Pacome, Yanga wana Max, Yanga wana Aucho, hao wote wanatoa pasi za magoli. Sasa utashindwa vipi kufunga 20 plus goals? Mimi naona kwa hiki ambacho kinatokea kwa hizi mechi mbili Dube alizocheza, Dube ana wastani wa kila mechi kufunga goli moja. Katika mechi zake kabla hajakutana na Kagera Sugar alikuwa na wastani wa kufunga kila mechi goli moja, sio? Issue ni moja. Wastani wa goli moja kwa mchezaji kama Dube ambaye unacheza na maplaymaker wapishi wengi namna ile, goli moja haitoshi kwa mshambuliaji kama Dube. Dube anatakiwa afunge magoli matatu. Akipata hizo chance asipoteze, yani one chance one goal, ili msaidie kutengeneza rekodi, kwa sababu kwenye ligi tangu ameondoka Hamisi Tambwe 20 plus hakuna mshambuliaji aliyofikia. Mayele ambaye alikuwa na ubora amefunga goli 16 msimu wake wa kwanza, wa pili 17, right? Lakini hakuna mshambuliaji aliyofikisha hiyo idadi tangu Tambwe ameondoka.
Why yeye asitengeneze rekodi akaibiti ile rekodi iliyopita, sio? So tu mimi naweza nikaondoka na Yan Baleke kwa sababu ni mzuri, anaweza akasimama pale kwenye mechi tough ambazo zinahitaji matokeo. Nitaondoka na Baleke kwa sababu Dube hapendi migusano kama nilivyosema before. Sasa kama hapendi migusano, inabidi aingie kipindi ambapo timu imepata matokeo, ili wale wakati wanatafuta matokeo yeye apate urahisi bila kugongwa gongwa. Yaani kama atakubali kugongwa, ni gongwe gongwe tu, hata kama injury itanikuta haina shida. Naondoka na Dube kwa sababu Dube ni clinical. Baleke anaweza akakosa nafasi tatu, Dube akaweka.
Kutokana na muda wetu unadhani Clement Mzize huko aliko anaiwaza ofa ya Wydad Casablanca?
Hapana, hawazi.
Kwa nini?
Hawazi kwa sababu angekuwa anaitaka angeenda, unajua hakuna mtu anayemzuia Yanga Mzize. Mzize ana management, strong management kweli kweli. Yaani management ya Mzize ingesema leo Mzize, sisi tunataka mchezaji wetu aende. Wao hawasemi mchezaji, wanasema mteja wetu. Tunataka mteja wetu aende Wydad Casablanca, angeshaondoka. Ni approach ya Yanga kwa uongozi wa Mzize ndio umefanya Mzize asalie pale, kwa sababu ukijaribu kuangalia Wydad Casablanca Mzize angeenda kuchukua pesa, lakini usingemuona Mzize yule ambaye unataka kumuona. Hapa tu Yanga Mzize anakosa nafasi nyingi sana, sio? Bado anahitajika kutengenezwa zaidi, kujengwa zaidi ili Mzize tuweze kumpata kwenye ubora. Ataenda kuchukua hela za wale jamaa Wydad Casablanca, lakini mwisho wa siku kiwango chake hakitakuwa vile, atarudi tena Bongo tu. Kwa hiyo mimi nafikiri labda apate mwaka mmoja huu hapa, huu mwaka huu wa kumreshuffle yeye mwenyewe kwamba nimeaminiwa, nimebaki, nabidi nipambane kweli kweli ili msimu unaokuja kama Wydad alikuwa anatoa bilioni 1.9, watoe bilioni 3 au bilioni 4, sio? So kwangu mimi hajutii kuondoka, ni muda wake sahihi kuonyesha zaidi ndani ya Yanga. Na Yanga wamesema wanataka Galacticos, wachezaji wazawa wenye ubora kama Real Madrid. Ndio maana nimesikia hadi Faisal Yanga wanazungumza naye chini chini sasa hivi arudi tena baadaye, na hata jana Faisal amedokeza kwamba Yanga wakimuhitaji anaweza akarudi. Kwa nini anaongea maneno wakati aliondoka kwa kashfa, aliwasema vibaya? Ina maana zimeshapenyezwa za chini chini kwamba bana njoo urudi nyumbani kume. Wanataka wale Galacticos, wachezaji wenye ubora, Mzize, sijui Dickson Job, sijui huyo nani, huyo mwenyewe Faisal na wengine wenye vipaji wajae pale Jangwani, kwa sababu ndio project yao ambao nimepewa, na hii nimekudokeza tu wewe ndugu yangu.
Jumamosi, Jumapili ni marudiano ama marejeo ya michezo ya kimataifa kwa maana ya Klabu Bingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Simba watakuwepo kwa Mkapa. Mimi nataka uchambue suruhu ya bila kufungana ugenini Tripoli kule Libya, Jumapili kwa Mkapa. Kuna ule usemi wa kwamba kwa Mkapa atoki mtu. Umekitazama kiwango cha Al Ahli Tripoli, umewatazama Simba Sports namna wanavyocheza, eneo lao la ushambuliaji, marking defense yao, eneo lao la kiungo namna wanavyotengeneza nafasi, utakuwa mchezo wa namna gani? Lakini mnyama yeye anasema anataka kwenda makundi.
Bana, katika mechi ngumu ya Simba akivuka, labda wanaweza wakarelax ni dhidi ya Al Ahli Tripoli. Ile
Wakivuka watalila.
yani wanaweza wakapumzika mara baada ya kumaliza na Al Ahli Tripoli, kwa sababu hawa jamaa brother, hawa jamaa wamejipanga sana. Yani ukilinganisha kikosi cha Simba na kikosi cha Al Ahli Tripoli ni mbingu na ardhi sasa hivi. Sasa wewe mchezaji mmoja tu bilioni 4. Niambie mchezaji mmoja wa Simba mwenye bilioni 1 pale. Yaani mchezaji mmoja tu wa Simba mwenye B moja aliyosajiliwa kwa bilioni 1. Nitajie. Hakuna, sio? Yule Mabululu wakati yuko pale Al Ittihad pale Alexandria pale Misri alikuwa anahusishwa na Simba. Simba alikuwa anataka kumpa milioni 700. Mabululu akakataa. Al Ahli Tripoli wamemchukua yule jamaa kwa bilioni 4. Yuko pale. Bilioni 4. Kwa hiyo point yangu mimi ni kwamba wale jamaa wamejidhatiti, wametengeneza kikosi kikubwa sana. Wana uwezo wa kufanya chochote na sio tu kwenye uwanja wao, wana uwezo wa kufanya chochote hata kwenye uwanja wa Mkapa. Issue ni moja. Simba anaenda kupata home ground advantage uwanja wa Mkapa ukiwa na mashabiki wao, mashabiki 3000 tu. Kiungo kina wanasema ni mzunguko ni shilingi 3000, sio? Wachezaji wana uchu, kila mmoja anataka atengeneze jina lake. Kumbuka ni vijana wale, wametoka maeneo tofauti tofauti. Okay, Jeff ametoka Rivers, ingawa ameonja ladha ya michuano ya kimataifa sio kwa level ya Simba. Yan Charles Ahoua ametoka Stella Abidjan, hajacheza michuano ya kimataifa na hajapata ladha hii ya Simba kufika robo finali. Unaangalia kina Debora Fernandes ametoka Mutondo kule, alikuwa anapambana asishuke daraja, hajacheza. Kwa anapocheza michuano ya kimataifa yeye mwenyewe anatengeneza empire, himaya yake kwamba na mimi pia ni miongoni mwa watu waliotengeneza mafanikio ya Simba, sio? Hiyo ndio spirit pekee